Huyu watatu anamuita tayara. Sawa. Tayara anapomwingia mtu, mfano anasema yoyote ambaye ataingiwa na tayara, huyo jini anaitwa tayara, yoyote ambaye atamuingia huyo jini, basi hiyo familia yake ifunge mkanda. Ule mgonjwa atapokuwa kwa mtaalamu pale, atasema anajisikia vizuri sana. Ila atakapoenda nyumbani kwao, sawa, anakwambia hali imerudi vile vile. Amiri albaiti anakaa ndani na huwa anawaingia wanawake tu.
Karibu sana mtazamaji wa Manara TV. Leo ni siku nyingine tena nzuri kabisa. Kitu ambacho kimetuleta hapa kwa ndugu yangu huyu ambaye anafahamika kama Sir Bin Laden ni kile kile ambacho tuna mwendelezo nacho, lakini leo ni tofauti kidogo kwa sababu tuna mambo mapya tunatamani kuyajua. Kuna maisha, kuna changamoto na vitu vingi ambavyo vinamkumba binadamu, lakini leo kuna kitu kinaitwa mikosi au wengine wanapenda kuita nuksi. So tunataka tufahamu haya mambo yamekuwaje. Ndugu yangu Sheikh Bin Laden, assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Ni siku nyingine tena kupitia Manara TV.
Naam. Naam.
Tumezungumza mambo kadhaa kwenye kipindi ambacho kimepita, lakini safari hii nikaona turudi tena tuone tunazungumziaje haya mambo, kwa sababu kwenye maisha ya binadamu changamoto ni nyingi sana. Tuzungumze nuksi na mikosi, nini tofauti yao kwanza, na hii zote zina maana gani?
Sawa. Kwanza kabisa ukisikia mtu anasema nuksi, sawa? Nuksi ni Kiarabu, Kiswahili anasema mikosi.
Okay.
Yaani nuksi ni kile kitu ambacho mtu anasema nuksi, nuksi ni Kiarabu, Kiswahili fasaha ndio ile mikosi sasa.
Mikosi.
Ila watu wengi wanahisi nuksi na mikosi ni kitu kimoja.
Okay.
Lakini nuksi ni Kiarabu, lakini Kiswahili chake ndio mikosi. Sasa mtu ambaye ana nuksi yani kuna zile dalili, mfano mtu ambaye mwenye mikosi kuna zile yani ndani ya hivyo vitu sasa kuna dhiki, mahangaiko, yani mwingine anakuwa na vitu vingi, mfano kila anachokiomba akipati, kazi hapati, yani ni yale mahangaiko ambayo ameingia ndani ya hayo mikosi na nuksi sasa. Kwa hiyo mikosi ndio imegawanyika gawanyika sasa. Ni kitu gani ambacho mtu anaona labda na mikosi, mahangaiko, mwingine anakuambia nina cheti lakini sipati ninachokitaka, mwingine anakuambia nina kila kitu lakini nikiomba sipati, nikiomba kazi labda, mwingine anakuja kukwambia siolewi, mwingine anakuambia yani hivi vitu vinaleta hata mafarakano ndani ya ndoa pia. Ampendani, mnaachana, yani ndo hayo mambo, ndo hayo mahangaiko ndani yake. Kwa sababu kawaida mtu kuna dhiki zinazoendelea za mara kwa mara, mara hiki mara hiki mara hiki, ndo hayo ndani yake imegawanyika hiyo mikosi ambayo inafanya Kiarabu fasaha ndio hiyo nuksi.
Okay. Hebu labda tuambie ni dalili gani ambazo zinaweza zikatokea kujua sasa hapa bwana mimi nimepatwa na mikosi au nuksi.
Dalili ya kwanza, kuna baadhi ya watu wana mtu labda amesoma, baada ya kusoma ana cheti na kila kitu, ila kila anapotaka kuomba kazi apate. Mwingine anakuwa labda yeye ameahidiwa na mtu kitu, yani kutokukamilika kwa kitu ulichoahidiwa, yani ahadi zako zinakuwa hazitimiliki, sawa? Unakuwa ni mtu mwenye hofu kali, muda mwingine kila unapomwambia mtu kitu chochote anaona kama unaongea matope, sawa? Lakini pia yani hiyo ndo dalili za hao watu sasa. Mwingine anakuwa na wasiwasi, mwingine akikaa kila anachokifanya kinakuwa kizai matunda. Yani mwingine anakuambia labda nilianzisha biashara yangu, sawa? Lakini biashara yangu baada ya kupanda kila siku inakuwa inashuka. Kuna watu wanaweza wakafungua hadi biashara na isizae matunda kabisa, baada ya kupanda inakuwa inashuka moja kwa moja.
Kitu gani ambacho kinasababisha sasa, kwa sababu haiwezi kutokea tu mtu kawa na mikosi, mtu kawa na nuksi. Kuna vitu ambavyo vinapelekea mpaka nuksi na mikosi vinampata mtu.
Sababu zipo nyingi. Sababu ya kwanza labda zile ahadi kafara ambazo mtu labda ametumia huko mwanzo, mwingine kurogwa, mwingine kukum, mfano ukipita labda katika manjia ukishakuta mtoto amepasua manazi, makafara ambayo labda ulipita katika hizo sehemu, manuksi yanakukumba, sawa? Wengine za kukusudiwa na watu wa kurogwa, manuksi yanakukumba. Na zipo dalili nyingi sana za mtu, yani zipo sababu nyingi ambazo mtu za kumfanya awe na hiyo mikosi. Lakini cha kwanza ni kukutana na zile kafara, njia za panda, kukutana labda na dhiki, labda mtu labda ametoka hapa ameenda baharini akiwa period inamkuta au mahangaiko, sawa. Wengine mtu amekusudiwa, sawa. Huko mbele nitakuja kuelezea maviumbe gani ambao watu wanatumia kufanya hivyo vitu.
Okay. Hapo hapo kuna viumbe hapo. Ndio itakuwa ni sehemu nzuri ya kuanzia. Kuna viumbe tofauti tofauti. Labda viumbe halisi ambao wanaweza kusababisha hii mikosi ni viumbe gani? Tunajua binadamu kuna kurogwa, lakini kuna wale ambao labda ni nature, tukikutana nao hao pia wanaweza kukusababishia ukapata mikosi au nuksi.
Wapo wengi, sawa. Leo inshallah nitajaribu kuwaelezea hata wanne tu hata watatu ili tuelewe. Kuna kiumbe wa kwanza ambao anashabihiana sana na hivi vitu, watu wengi wanamtumia. Kuna kiumbe anaitwa Ashqi, sawa. Sisi huku tunamuita jini mahaba, sisi Waswahili, sawa.
Lakini Waarabu wanamuita ashqi. Ashqi ni anasema jini ashqi ni jini mahaba. Akimuingia mwanamke anamfanya kwanza anakosa hamu ya tendo la ndoa, pili anamfanya hata akiingiliwa na mume wake anakuwa ajisikii hamu, anakuwa asikii chochote katika hiyo hali. Sawa, huyu pia muda mwingine huwa anasababisha mafarakano baina ya wanandoa na wanandoa. Sawa, ndio huwa wanaingia, huyu anaingia ashqi, muda mwingine huyu anafanya mtu kuwa na hasira pasina yeye kukusudia. Anakuwa na hasira za ovyo tu. Mfano unaweza kumuuliza mtu kitu cha kawaida, yeye akiona kwa ukubwa sana. Huyu pia anasababisha. Na huyu anamuingia mwanamke na mwanaume pia, hawi kwa sehemu moja. Kwa hiyo wa kwanza ni huyo. Wa pili ambao watu wanamtumia sasa kuwaekea watu mahangaiko, wanamuita khadimu sihiri. Khadimu sihiri ni mtumishi wa uchawi. Sasa wale wanga na wale ambao watu wabaya wanawatuma hao wawaingie watu ili waje kuwaharibia maisha. Khadimu sihiri yeye anapokumuingia mtu anakuwa ni mtu anakata tamaa, anakuwa ni mtu mwenye wasiwasi, anakuwa ni mtu ambaye kesho yake haioni. Anaweza kusema hata kumwambia Sheikh, wewe watakiwa ufanye kadha wa kadha ili uone mafanikio, anakwambia mimi naona nipo kawaida, ndio hivi nilivyo. Kwa hiyo khadimu sihiri akimuingia mtu anakuwa anakata tamaa, lakini pia anakuwa ni mtu mjuaji baada ya kuingiliwa na hilo jambo. Khadimu sihiri yeye ni mtumishi ambao watu wanamtumia, jini ambao watu wanamtumia kwenye uchawi tu. Utakuwa umeelewa vizuri?
Okay, hapo nakuelewa.
Watatu wanamuita, huyu watatu wanamuita tayara. Sawa. Tayara anapomuingia mtu, mfano anasema yoyote ambaye ataingiwa na tayara, huyo jini anaitwa tayara, yoyote ambaye atamuingia huyo jini, basi hiyo familia yake ifunge mkanda.
Kwa na maana gani hapo?
Anaposema kwamba aifunge mkanda, na maana atazunguka kwa watu wengi sana na asione mwanga, isipokuwa kwa watu ambao wanajua elimu ya tiba. Tayara ni Kiarabu, Kiswahili anasema tayara ni kuruka, ni jini ambao mwenye tabia ya kuruka. Unaweza ukamchukua ndugu yako saizi hapa ukaenda kumpeleka kwa mtaalamu wa tiba, sawa, akafanya anavyofanya. Ule mgonjwa atapokuwa kwa mtaalamu pale atasema anajisikia vizuri sana, ila atakapoenda nyumbani kwao, sawa, anakwambia hali imerudi vile vile, kwa sababu elimu ya tiba ni pana sana na sio kila kiumbe ambacho kipo katika mwili utakisaidia kwa hivyo, sawa. Kwa hiyo anaposema ufunge mkanda, na maana hiyo familia itatoa gharama kubwa sana kumsaidia huyo mtu. Unasema kufunga mkanda na maana kwamba mtashughulishwa na yeye tu pasina kushughulika na kitu chochote. Utakuwa umeelewa vizuri.
Okay.
Kwa hiyo hawa ni watatu ambao nimewataja, lakini kuna mmoja anaitwa Amiri al-Baiti. Amiri al-Baiti anakaa ndani na huwa anawaingia wanawake tu. Na kwa nini anawaingia? Wanawake wana tabia, wanakaa muda mrefu sana kwenye kioo kujiangalia, mara kujigeuza huku, mara kufanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo huyu Amiri al-Baiti anapokuingia, unamkuta mwanamke sasa akili zake kuna muda, yani anakuwa ni mtu hata ukimwangalia sema huyu mwanamke ana mushkeli katika moyo wake, anakuwa ni mtu ambaye haeleweki, aidha mahusiano yake anakatika katika, akienda kufanya kitu chochote kile inakuwa akiendi kwa ufasaha.
Okay. Sasa umezungumzia hawa viumbe wanne ambao wanasababisha mpaka mtu nuksi zinampata, lakini kuna namna gani sasa uwaepuke hawa viumbe wasikuingie? Kwa sababu kama kuna wanakufuata wanataka kukuingia, kuna njia unaweza ukaitumia, bwana, inabidi uwe katika hali hii na hali hii ili hawa viumbe uepukane nao.
Sawa, kwanza kabisa unataka ili kuepukana na viumbe wabaya, sawa, ni kuwa makini na maisha yako na kuwa ni mtu ambaye kwanza ni kumwomba Mungu ajalie, yani usikutane nao. Lakini pili ni uwe ni mtu ambaye una msafi. Kwa mfano labda vitu vingine vinakwepeka, kuna baadhi ya vitu mpaka uende kwa wataalamu wa hivyo wa tibi, lakini unajiepusha, labda ukiwa period hutaki kwenda baharini, sawa. Kuna zile njia sahihi za kujiepusha navyo. Kuna baadhi ya wengine lazima uende kwa watu wa tibi ndio wafanye hivyo vitu. Unaelewa kwa sababu gani? Unajua mpaka tumekuja kuzungumza hiki kitu, watu wanaweza labda wakaona si sahihi kuzungumza majini. Wapo watu wanaona labda kuzungumza majini ni uchawi. Kuna kitu kimoja anasema Mtume anasema tadawu ibadallah fa inna Allaha lam yadha da'an illa wada lahu dawaan, pia ni dawa yenye waja wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na kama Mwenyezi Mungu hakuteremsha maradhi ila ameteremsha na nini? Na tibi. Yaani kwamba kila maradhi katika huu ulimwengu yana tiba yake. Sawa? Kwa hiyo tunazungumza hivi vitu kwa ajili ya kusaidiana. Elimu ya tibi ni elimu ya lazima watu kuifahamu, kwa sababu kuna elimu mbili katika huu ulimwengu ni lazima mtu asome, fiqh na tibi. Elimu ya sheria na elimu ya tibi ambayo ni maumbile, lazima ujue. Kwa hiyo tukiwa tunazungumza hivi vitu watu watahisi labda tunafanya shirki, lakini huu sio ushirikina. Kujijua wewe mwenyewe kiufasaha nafikiri ni haki. Sawa sawa. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vitu ambavyo insha Allah Ipo siku tutawazungumza wote kwa kina na namna ya kujitibia kwao.
Okay. Umezungumza kitu kimoja kuhusiana na watoto wa kike au wanawake kwenda baharini wakiwa katika zile siku zao. Hebu tufungue kidogo. Yaani ina maana ni haitakiwi kabisa au unaweza ukaenda lakini ukaepukana, ni kutokana tu na wewe ambavyo umejiandaa katika imani na vitu vingine.
Hii sio kwamba haitakiwi, ila kiufani kitibi. Unajua kitibi, yani ili ujiepushe na vitu vibaya lazima uwe msafi.
Okay.
Yani kama hautokuwa msafi huwezi kujiepusha na vitu vibaya. Kwa sababu kawaida katika elimu kuna elimu moja, elimu ya tibi, kuna sehemu wanasema kawaida kitu kichafu mwenzake ni kichafu, ila kitu kisafi huwa hakikai na mtu mchafu. Kwa hiyo majini wao, kuna baadhi ya majini wale ambao wanapenda vitu visafi tu. Kwa hiyo ukienda unaenda kuwabugdhi. Unajua muda mwingine mtu anaweza kupata mkosi, ameenda jalalani pale. Anafika tu jalalani akavua nguo yake akaanza kukojoa pale pale. Sasa kumbe huo muda ambao unakojoa katika hilo jalala kuna kiumbe ndo makazi yake. Umeelewa? Kwa hiyo utakuwa umembugdhi na umemfanyia kitu ambacho wewe sio haki yake kufanyiwa. Maana unaambiwa unatakiwa kila kitu ufanye katika sehemu yake sahihi. Kwa hiyo ukimkera wewe kiumbe anakuingia. Kwa hiyo baharini ukiingia na ukienda uko na period, ina maana yule kiumbe ambaye yupo kule watakuingia na watakuharibia. Na watakufuata wengi ni majini mabaya. Sawa sawa. Japokuwa kuna vitu vingi, mfano wengine ahadi inamfanya mtu aingie na mikosi endelevu, kuahidi labda kuwa na maahadi na mizimu na nini vinakufanya mtu uwe na mikosi. Chengine ni hiyo kuwa mchafu kimwili, mwingine kurogwa, kuna wengine wao wenyewe tu ndo asili ya kwao kwamba waliahidi katika mamizimu yao na nini na nini, zile ahadi hazitimiliki, na mikosi inakuingia. Kwa hiyo dhiki inaingia kwa namna hiyo, na mikosi ndo fasiri yake sahihi, ndo hivyo.
Okay. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, mi nadhani katika moja ya kitu ambacho natakiwa kushukuru sana ni hiki ambacho tunakifanya, kwa sababu watu wengi wanaweza kaona ni kidogo, lakini amini usiamini kwamba kila unachofanya na kila kitu ambacho wewe unatamani kukifanya, basi kuna namna inatakiwa wewe mwenyewe uwe na elimu na hicho kitu, kwa sababu kuna watu walikuwa wanajua mikosi lakini hawajui inasababishwa na nini na vitu gani ambavyo vinapatikana. Nikusihi tuendelee kufuatilia Manara TV kwa sababu hapa utaendelea kupata elimu ya aina tofauti tofauti. Binafsi nimepata kitu. Bwana shehe wangu, nikupe shukrani sana kwa sababu kuna kitu na kiongeza.
Naam.
Labda pia nikupe nafasi waambie watazamaji wa Manara TV kuhusiana na hiki ambacho tumekizungumza leo.
Shukrani. Kwanza kabisa, yani lazima tu kama nilivyoongea kwamba hii elimu ya majini, yani kwamba sisi kwamba sio kama nimezungumza kitu ambacho hakipo. Hata Mwenyezi Mungu anasema akuwaumba majini na watu ili tumwabudu. Kwa kwamba akusema watu tumwabudu, yeye amesema hajaumba majini na watu tufanyaje? Tuabudu. Kwa majini wapo, yani wapo katika huu ulimwengu. Kwa hiyo kubali ukatae, kwa majini wapo. Sawa sawa. Ila ni namna tu ya kujua kwamba dalili zipi zitapokupata na nini na nini kama tulivyoelezea. Kwa hiyo elimu ya tibi sio elimu ya ushirikina, ni elimu fulani ambayo kila mmoja anatakiwa kuijua. Ila kadri utakavyoipeleka wewe tibi itakuwa ni ushirikina. Ila ukipeleka kwa ajili ya kujinasua mwenyewe so ushirikina. Lakini nikipeleka hiyo tibi, kwa maana kuna baadhi ya elimu ukisoma ndani sana hiyo tibi inakupeleka kwenye uchawi.
Okay.
Kwa hiyo unatakiwa ufanye kile ambacho ni haki, lakini ufanye kwa ajili ya kujiprotect mwenyewe kwa yale Mwenyezi Mungu aliyoyaamrisha.
Okay. Yes, bwana mtazamaji wa Manara TV, mimi binafsi niseme tu mpaka hapa tumefikia mwisho. Tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Jan Jiz, lakini nyuma ya kamera SSB Graphics ndo mtu ambaye alikuwa anafanya tunaonekana vizuri. Endelea kufuatilia Manara TV kwa sababu hapo utapata kila kitu. Kama bado hujasubscribe, subscribe YouTube, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Utakuwa umetisha sana. Manara TV, stream your world anytime.